Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Nawakaribisha tena katika kipindi cha Biblia Inasema. Jina yangu ni Mchungaji Mhae wa Kanisa la Anglikana. Karibu sana katika kufuatilia masomo haya au kipindi hiki muhimu. Leo tunaingia sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo. Sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo. Kabla ya leo tulikuwa na sura ya 14, tukawa tukimtazama Abrahamu na yaliyotokea katika maisha yake. Tunaendelea bado kumtazama huyu Abrahamu. Huyu ni mtu muhimu sana katika Biblia, na kwa sababu hiyo lazima tufuatilie na kujua sana mambo yake. Yeye anaitwa baba wa imani. Kwa hiyo chanzo cha imani yetu pia kinatokana na huyu baba. Kwa hiyo ni vizuri kufuatilia na kujua yaliyompata kwenye maisha yake. Sura ya 15, sura ya 15 tunaona kwenye mstari wa kwanza hapa mpaka wa tatu. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nimekusomea haya kwa ufupi uone anachosema Abrahamu na Bwana Mungu wake. Abrahamu anasema, mimi kweli umenichagua kuwa wako na umeniamini, lakini mimi naenda bila mrithi wa mali yangu, na atakayerithi mali yangu ni huyu Mdameski Eliezeri, maana ndiyo yuko hapa, lakini sasa mimi sina mrithi. Lakini utaona Mungu akimjibu sasa, mstari wa 4 mpaka wa 7, anasema hebu toka nje zihesabu nyota. Ilikuwa usiku. Anasema toka nje zihesabu nyota. Kama ukiweza kuzihesabu, basi uzao wako utakuwa kama hizo nyota unazoziona mbinguni. Si rahisi mtu kuzihesabu nyota. Kwa hiyo anamwambia kwa wingi wa nyota hizo na uzao wako ndivyo utakavyokuwa. Lakini yeye anasema mimi sina mtoto. Huo unaoniambia uzao wangu utakuwa mwingi una maana gani? Alikuwa haamini Mungu anachosema. Lakini akaendelea kusema naye na kumtia moyo. Baadaye Abrahamu akamwamini Bwana. Abrahamu akamwamini Bwana, neno lake alilomwambia kwamba uzao wako utakuwa mwingi, kabidi amwamini Bwana. Basi soma mstari wa 8 mpaka wa 21. Bwana anamtaka Abrahamu atoe sadaka. Ilikuwa tabia ya Abrahamu kutoa sadaka. Sasa hapa pia Bwana anamtaka atoe sadaka, anamwambia toa ng'ombe, ndama, mbuzi, kondoo na njiwa, nitolee. Basi Abrahamu alichofanya akawaleta kweli wale sadaka. Ng'ombe ile akampasua vipande viwili, mbuzi akampasua vipande viwili, kondoo hivyo hivyo, na wale njiwa ni hivyo hivyo, vipande viwili viwili. Halafu akawaweka wote pamoja, kila kimoja kuelekea mwenzake. Akangoja ili aone nini kitakachotokea mpaka usiku. Biblia inasema ukaingia. Giza lilipoingia, Hamadi, kukatoka moto, kukatokea moto ambao ulikuja ukazilamba zile sadaka, ukaziteketeza zile sadaka ambazo Abrahamu alimtolea Bwana. Kwa hiyo sadaka za Abrahamu zikapokelewa na Bwana akafurahi kwa kuwa alitii akatoa sadaka. Utaona tena Bwana anamwambia, kwa kuwa umenitii, uzao wako utairithi nchi hii Lakini anamwambia pia uzao wako watakwenda kuwatumikia watu wasiowajua, watu wa nchi nyingine kwa muda wa miaka 400. Lakini baada ya kipindi hicho watarudi kwenye nchi hii hii. Basi Abrahamu akamwamini Bwana anachosema kwamba uzao wake utakuwa mkubwa na siku moja wataenda katika nchi nyingine. Ukiendelea kufuatilia tutajua kwamba walienda nchi gani, lakini tunajua ni Misri. Walikaa kule miaka 430. Ndipo Bwana baadaye akawarudisha. Hivyo basi tunaona Abrahamu, namuona Abrahamu akifurahi kwa kutoa sadaka zile alizoambiwa na Bwana. Na mimi nikuombe katika maisha yako usiache kumtolea Bwana. Usiache kumtolea Bwana. Mungu husema na watu katika ndoto. Ilikuwa usiku kama nilivyokuambia, Mungu akamtokea Abrahamu katika ndoto. Mimi sijui wewe huwa unaota nini, lakini najua huwa unaota maadamu huwa unalala. Na katika zile ndoto, si kila ndoto zinatoka kwa Mungu na sio kila ndoto zinatoka kwa Shetani. Ziko ndoto za namna tatu. Kuna ndoto kutoka kwa Mungu, kuna ndoto kutoka kwa Shetani, kuna ndoto kutoka kwenye maisha yetu, yani shughuli za mchana kutwa au mambo unayoyawaza au unafikiri, huwa yanatokea wakati mwingine katika ndoto. Sasa Abraham anaoteshwa ndoto, Mungu akisema naye katika ndoto. Kwa hiyo Mungu huwa ana tabia ya kusema na watu katika ndoto. Tunza ndoto unazoziota. Na jambo la pili, fundisho la pili ni hili. Fundisho la pili ni hili. Ahadi za Mungu ni za kweli, zaweza kutimia. Ahadi za Mungu ni za kweli, zinaweza kutimia. Kwa hiyo wewe muamini Mungu. Muamini Mungu, maana ahadi zake zinaweza kutimia, hazichelewi. Akishasema amesema, haziwezi kuchelewa, na ahadi zake zitatimia tu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Nimekuwa nikirusha masomo haya kwenye YouTube, kwa hiyo endelea kufuatilia kwenye YouTube. Namba zangu za simu utazikuta kwenye ukurasa wetu wa YouTube na ile mitandao mingine. Na Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Asante kwa kufuatilia somo hili. Ubarikiwe na Bwana na uwe na wakati mwema, na karibu tena katika somo au kipindi kijacho. Amen.